And I want to tell even the bandits or Al-Shabab who are celebrating, mtu mwenye alikuwa analima lima kila wakati, muongeze click. Watu ya SF, mkipewa mission ya kwenda kulima adui, maliza kabisa. Na ukifanya skirmishing, confirm. Waongeze tatu za kichwa. That's how he would have wanted it. He wanted to die, in fact, fighting one of these enemies. And so, musikubali kuogopa Al-Shabab. Kama mdosi wenyu hakuwa anaogopa adui, basi mnaogopa nini? Si yeye amelala hapa na sisi wote tutalala hapa. Usipende maisha yako yote sana, na iko kitu moja kubwa kushinda wewe, Mwenyezi Mungu na nchi yetu ya Kenya. Lima Al-Shabab, lima, musiangushe click, muongeze, muongeze, muongeze. Watu ya Boni, endeleeni kuongeza click kabisa, because his ultimate dream was to have a fully peaceful Kenya. Hii mambo ya watu kugongo gongo, hitting civilians left, right and center, he had told me many times, General Karangi started that or that side, I will finish it. He may not be the one to finish it, but all of you now have a responsibility. Musiangushe hiyo click, wekeni juu. And he always used to say, kazana, weka kazi mbele na Mungu mbele. Na ulime adui kabisa, lima adui, atakufanyia nini? Utakuja hapa, we'll celebrate you, but Kenyans will remain safe. Those tears of the women in Baringo and their children and the people who are displaced, they won't go in vain. Hata sasa wenye wako deployed huko, wenye walichukua mili zao kwa ndege, don't despair, bwana. Kazi inaendelea. He's gone, amri bado iko. Since ametoa amri, hiyo mali lazima ifagiliwe kabisa, na hivyo ndio itakuwa.